Ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya NASS Sport Solutions na niko mbele zenu ndugu waandishi wa habari, na kwa mara ya kwanza niwaletea shindano letu la kipekee kabisa la The After School Clash kwa lengo la kuwaleta pamoja wanafunzi, na dhamira yetu kubwa ni kwamba kwanza ni kufahamu kwamba umoja walioishi miaka 4 hautakiwi kuisha baada ya miaka 4. Kuna maisha baada ya miaka 4 haya pale. Kuna A level ambayo ni stage yao nyingine ya ambao wanaenda kuwa ni form 5 na form 6. Kimsingi hatutoishia na hizi timu ambazo tumeweza kuanza nazo ambazo ni 8, bali ni matarajio yetu tuje tufike Dar es Salaam nzima, timu zote zilizokuwepo, ila kimsingi zaidi ni timu zilizokuwa zote, ya shule zote zilizokuwepo za Tanzania.
Okay, before hapa na kuanza mchakato kwa ujumla, kwanza ugumu unaona uko wapi? Kwa sababu watoto wengi watakuwa labda wako nyumbani na wametawanyika, kila mtu yuko kwake na kwake. Mmelifikia hilo kwa upana gani pengine?
Okay, upande wa kwanza kabisa kwenye upande wa ugumu tunaanza kwenye upande ule wa wazazi. Unajua ni kweli watoto wakishamaliza shule wengi wao wanarudi kwenye himaya ya wazazi wao. Kwa hiyo unakuta ni wachache sana ambao wanaweza kupewa ruhusa ya kuweza kutoka na kushiriki kwenye mambo mengine ya kijamii ya nje. Umeona? Kwa hiyo tuliweza kutumia nguvu nyingi sana kwa kujaribu kuweza kuwaelewesha watoto, na vile vile pia kuna namna tofauti tofauti ambazo vijana wengi wanakutana nazo ambazo unakuta labda ni za kitapeli ama nini. Kwa hiyo ilikuwa pia kwa wakati mgumu kuweza kuwaaminisha kwamba sisi NASS Sport Solution sio kama watu wengineo ambao wanaweza tu wakawa wametaka kuanzisha jambo kwa jambo lingine. Hapana, sisi dhamira yetu kuu kuwaleta pamoja, kukuza michezo, ila pia kuweza kuleta umoja kati yenu, kwa sababu tunapokutanisha shule tofauti tofauti wanazidi kujuana. Kuna matani, kuna kuchekana, kuna kufurahishana, kuna majonzi, kuna furaha. Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa nini The After School Clash na sio kitu kingine?
Safi. Kimsingi neno The After School Clash linabeba maana halisi ya hili tendo. Clash maana yake ni pambano ama vita ama mvurugano fulani ambao upo kwenye msingi wa mashindano ama vita vita. The After School ni baada ya shule. Na kimsingi mashindano yetu tumeweza kuyaweka baada ya wao level ya kuhitimu level fulani ya elimu ambayo ni level ya O level, level ya A.
Crown yao ndo kama vibonde vyetu kila siku. Marian Boys mara mwisho, inabidi waandike barua next time kutupata tena. Na mashule mengine haya Heritage, Rosmini bado hajakutana nao, lakini na wao kabla hawajaja kukutana na sisi inabidi wajifikirie mara mbili au mara tatu kabla ya kuja.
Neno lako la mwisho ambalo unawaambia?
Neno langu la mwisho ningependa kuishukuru NASS Sport Solution kwa kutuingiza katika tournament hii, kwa kuturudisha tena katika mashindano haya ya kishule, kwa kuwa kitu hichi kinaweza kutu brand hata sisi shule yetu, kwa kuwa tunawapelekea, tukipata uwezo wa kushinda tunaweza kuwapelekea kombe na tunaweza kupata sifa katika shule yetu.
Ina maana hamna uhakika kama mnakwenda kushinda. Umesema tukipata.
Unajua mimi sio Mungu, maana yeye ndo anapanga vyote.
Asante.
Shukrani.
Hakuna aliyejua Algeria hata kwamba ange draw.
Asante. Asante.
Lakini
Wadogo mmepata.
Nimetoka shule ya Heritage Secondary School and our team, it composes of form 4, wote ni form 4 waliomaliza 2021.
Okay, mmejipangaje baada ya kusikia makundi na timu ambazo mnacheza nazo?
Actually, kwa ninavyoona our team wamejipanga vizuri kwa sababu wamefanya different match after finishing the school, wamefanya match tofauti, wamefanya na shule mbalimbali na zote wameweza kushinda. Na team tulikuwa tunacheza tangia tulivyokuwa shule na ligi zote za shule waga sisi tunaibukaga ndo washindi. So I believe my boys kwamba wanaweza kushinda in this. Actually tumeyapokea positive na kwamba ni it's a good thing na endelee kwa sababu inakuza vipaji vya watu. Wengine walikuwa wameshakata tamaa kwamba wakimaliza shule wanawezaje kuendelea na kipaji chao, lakini hii kitu inaweza kuwapa hope kwamba wanaweza kuendeleza kipaji chao. Actually yanaweza kuleta picha ya ushindi because This ni like a beginning to them. Kwa hiyo wakiendelea kufanya hivyo, wataendelea kuwa conquerors na watakuwa yani wanashinda zaidi ya kushinda. Neno moja ni kwamba keep calm, God is in control.
Asante.
Ligi ambayo inaanzishwa na mimi itakuja kuibua vipaji vingi sana na hata kama kwenye ngazi ya taifa.
Neno lolote kwa waandaaji wa mashindano haya?
Cha kwanza tuseme asante kwa kutukutanisha wote kwa shughuli kubwa iliyoanzishwa, na vile tunaahidi kuona vipaji vikubwa, mpira mzuri, hicho tu.
Mashabiki wenu wategemee nini?
Si mashabiki wetu tunachoahidi ni ushindi. Tunachoahidi ni ushindi. Kama tushashinda mechi zote, ndio hivyo sisi watoto wa Mtwara tunajulikana na Beni watoto wa Mtwara na mpira tunaweza vizuri jamani. Kwani hapo tu hakuna mechi ambayo tutashindwa. Asanteni.
Kwa kumalizia, mmesema mnatokea Mtwara. Kuna wanafunzi wa Dar es Salaam wanaamini hapa ndio kila kitu na mashindano yanafanyika hapa nyumbani, hakuna kinachoweza kunyanyuka hapa. Wewe kama mtu ambaye unatokea Mtwara, neno lako kwa hawa ambao wanaamini kombe linakwenda kubaki hapa nyumbani?
Neno ni hivi kwa watu wa Dar, sisi ni watoto wa Mtwara, ni wabishi. Tunajua kila kitu. Umeona, na tumekuja kuwaonesha, tumekuja kuwaashia moto kwenye kipaji cha mpira. Kama tulivyocheza mechi zote tukashinda, na kwenye ligi tutaendeleza na moto wetu ule ule. Hatuna mengine hayo.
Asante.
Dhamira aibebe mchezaji ili jambo liweze kwenda. Kwa hiyo pia kwa udogo wetu kupitia mashule na mataasisi mengine kwa watoto mtaani, ndio maana tuna kocha ambaye pia hata tunajaribu tukipata chochote kitu tunachukua baadhi ya ndugu zetu tunapeleka kwenye courses, na hata nikiangalia mwalimu wetu wa sasa hivi wa fitness ambaye ni Mr. Dominic, kuna kozi ambayo inakaribia kutoka ya CAF, tunataka naye aweze kwenda kwa lengo la kuzidi kuboresha na kukuza uwezo wake, na pale basi tunapoona tuna uwezo wa kusaidia watu wengine mtaani tunawasaidia.
Shukuru NASS Sport Solution kwa kutuingiza katika tournament hii, kwa kuturudisha tena katika mashindano haya ya kishule, kwa kuwa kitu hichi kinaweza kutu brand hata sisi shule yetu, kwa kuwa tunawapelekea, tukipata uwezo wa kushinda tunaweza kuwapelekea kombe na tunaweza kupata sifa katika shule yetu.
Ina maana hamna uhakika kama mnakwenda kushinda. Umesema tukipata.
Unajua mimi sio Mungu, maana yeye ndo anapanga vyote.
Asante.
Mbalimbali ya michezo. Lakini tuliosoma kwenye ngazi ya michezo, walimu wengi wapo mtaani ambao wamesomea michezo. Of course, kwa mfano kama kuna walimu wanamaliza ngazi ya michezo, labda ngazi ya preliminary, ngazi ya grassroots, ngazi ya intermediate, lakini unaishia wakisoma kozi za michezo, wakimaliza kozi za michezo wanaenda kukaa mtaani, hawana wanachofanya. Kuna shule nyingi ambazo za serikali na private
Zimedhaminiwa na kampuni yetu ya NASS Sports Solution. Okay, na I think ni vizuri zaidi nikionyesha, nitaonyesha moja tu, sitaonyesha zote. Umeona muonekano huu ndio muonekano.